Producer mkongwe hapa namzungumzia Master J ameweza kufunguka bana kwa kila nchi kuna watu ambao bila wao hawawezi kutoboa kwenye tasnia ya burudani. Bana, kitaalamu hii zaidi wanasema inaitwa gatekeepers, ambapo wao bana wana njia zote za kukufanya basi ushinde tuzo, upate pesa na kazi yako basi iweze kufika mbali zaidi. Ambapo Master J ameweka wazi kwamba hata Bongo kuna gatekeepers ambapo bila wao basi hawawezi kutoboa kwenye uigizaji, kwenye mziki, na wasanii wa kike ndio wanapitia basi unyanyasaji huu mkubwa, kwani bila kutumika kingono ni ngumu zaidi kutoboa. Ambapo Master J ameeleza kuwa bana, ipo siku wasanii wa kike wataanza tu kutaja wanaume wenye tabia kama hizo, kwani ni swala la muda tu. Ni swala la muda kama ambavyo ipo kwa mtu mzima Puff P Diddy. Ilikuwa ni swala la muda, maanake hizo mambo amezianza long time ago, lakini right now kila kitu kipo hadharani na ndo kitu ambacho kina viral sana sasa hivi kuhusiana na mtu mzima P Diddy. Lakini sambamba na hayo bana, ameweza kufunguka kwamba Bongo hakuna wanaume ambao wanashawishi ama wanawashawishi kufanya mapenzi na wanaume wenzao ili watoboe kwenye sanaa. Ila kwa upande wa wanawake wanapitia sana changamoto hii kutoka kwa wanaume, na baadhi ya wanaume pia hupitia changamoto hii, kwani unakuta wanatakwa kimapenzi na mabosi wao wa kike, ambapo Master J amesema tatizo hilo halipo kwenye sanaa tu bali sehemu nyingi. Bila rushwa ya ngono kupata kazi ni ngumu sana. Yes, kwa hivyo hata hapa Bongo kina P Diddy wapo. Ndo kitu kama hicho hapo, na ipo siku basi kila kitu kitaenda hadharani, mambo yote yatafunguka na kila mtu atajua bana nani ni nani, nani ambaye ni gaidi kwenye haya mambo, unyanyasaji wa kingono, mapenzi ya jinsia moja na vitu vingine kama hivyo. Mpaka sasa hivi P Diddy ni amekuwa zaidi ya superstar kwa kile ambacho kinaendelea. Endelea kustick na sisi, hii hapa ni Dream Online TV. Kavishe langu jina, cheki na mimi on Instagram, Facebook, Twitter @RayKavishe. Dropisha comment yako hapo, usisahau kusubscribe. Till next time, bye bye.